Kuamini kwamba mkutano ya siasa bila wasanii hawezi enda ni vitu ambavyo imepita, kwa sababu katika hizi inapoandaliwa mkutano kuna majukumu wanapeana katika kuanzia ile kikanda labda wilaya, mkoa, kuhakikisha kwamba mnafanya kila kitu mkutano na watu 1000.
Yes.
Yeah.
Ina maana kukusanya wanachama kutoka mwenye wanasema mashina ndo kazi za sasa za makatibu wenezi wenye viti kuhakikisha mambo tulikuwa Bukombe.
Yeah.
Bukombe wala hapa kutangazwa patakuwa na msanii.
Yeah. Lakini watu walijitokeza.
Wasanii walio perform ilikuwa kama surprise. Hakuna mtu alijua kama Harmonize angekuwa pale.
Yeah.
Ilikuwa surprise huko, lakini mkutano kufika saa 6 mchana ilikuwa
Harmonize.
Ushajaa.
tayari imejaa top.
Kwa kweli wasanii waga ndio wanaleta
Kwa hiyo Peti unataka kusema kwamba wanaotumia wasanii ni kama hawajiamini, kama watajaza.
Wanaotumia wasanii ni katika kunogesha mkutano.
Ni kunogesha. It's all about entertainment.
Yeah. Sio kwamba hawajiamini kwamba bila Harmonize hapa hatujazi.
Unajua kila kitu kinahitaji entertainment. Ah,
Te.
Bila Diamond hapa hatujazi.
no, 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 no.
Hapana, hapana.
Serious?
Kabisa.
We bring entertainment anyhow, lakini watu watakuja. It's all about entertainment. Unajua kitu kikienda hivi without something ambayo inaweza kufanya kitu.
Mfano kama sisema alikuwa na mkutano mkuu. Ni mkutano ambao unahusisha wajumbe.
Ah, sasa.
Wajumbe kwa vyovyote lazima wawepo, lakini wasanii 90% walikuwa wako pale. Manake bila wasanii wajumbe wangesipoenda.
CCM mfano hivyo unavyoiona hivi leo. Kesho kesho kutwa mfano wakaamua kufanya kampeni bila kutumia msanii hata mmoja. Watakuwa full house kama ambavyo ipo wakiwa na wasanii.
Yes.
Haiwi.
What?
I don't think so.
Haiwi.
Haiwi.
Te.
Haiwi.
Watu wanaenda because somebody came.
Te.
Sijai kumuona Diamond kokote, Zuchu yumo, Harmonize yumo, Ali Kiba yumo.
Zuchu came. What? People are going there kwa sababu ya hizo numbers.
Ndio nakwambia, nimetoa mfano.
Yeah, no, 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 hapo niko na Lamek.
Na ndio maana Chama cha Mapinduzi mfano au vyama vinavyowatumia wasanii, unaona wanachokifanya?
Hapo niko na Lamek kakaangu.
Wanawapandisha wasanii wa level ya kati kwanza. Alafu mwenye mkutano wake, kama ni mwenyekiti, ni katibu, ni mwenye sijui ni nani ndo anapanda. Alafu mwisho tunakuja kumaliza na Harmonize, Diamond na Ali Kiba ili msiondoke, tusije tukawajaza wote hapa kabla mwenyekiti hajapanda, alafu mkaondoka.
Yes. Ehe. Hiyo ni strategy. Wanajua kabisa Watanzania walivyo. It's all about the psychology. Yaani mtu anajua kabisa hapa tukifanya hivi tutafeli.
Kelvin, nimesema hivi, tulikuwa mwenye mkutano Bukombe.
We need people. Oh.
Hapakuwa na matangazo ya kuwepo msanii. Ila
Sijasema kwenye mikutano yote sasa, naomba hilo ninukuu pia.
unasikia? Ila mkutano ilijaa. Kitu ambacho kilitokea, hata sisi ambao tulikuwa tuko pale na tunashuhudia sema maandalizi, hatukusikia wala hatukujua yoyote kama patakuwa na msanii gani.
Msanii, yeah.
Ilitokea kama surprise.
Surprise.
Kwa wasanii wako sehemu ya kama tunasema entertainment, kunogesha mkutano.
No, lakini ndo wao wana motivate wananchi
Watu kuja.
Kwa sababu
kuja.
Mfano mzuri ingekuwa kwamba si hawa ambao wanategemea kujaza watu kwenye mikutano, sidhani hata kama vyama vingekuwa vinapiga promo kwamba Diamond atakuwepo, Ali Kiba atakuwepo.
Yaani ameongea point sana Lamek. Yes. They need people, wanahitaji watu.
Unajua maana yake? Wanapiga promo kama mwenyekiti atakuwepo, sijui katibu atakuwepo, sijui nani atakuwepo, lakini pia bado wanapiga kuhusu wasanii, wakiamini kuna mtu atakuja kwa ajili ya mwenyekiti, kuna mtu atakuja kwa ajili ya Zuchu, kuna mtu atakuja kwa ajili ya Ali Kiba.
We. Yes.
kitu ambao mimi niko
Na ndio maana pia unaona kwenye mikutano ile kwa nini wasanii wanashangiliwa zaidi. Zuchu anashangiliwa sana, Diamond anashangiliwa sana, sijui anashangiliwa.
Yeah, true. True.
masala haya ikishaanza swala la entertainment pale, hata ukifika pale yo yo lazima utashangilia.
Hiyo ni facts. Hiyo ni facts, Petit.
Kitu ambao mimi naona, kwa nini
Ah.
Sio kweli kaka.
Petit, yani leo umegoma.
tunatumia wasanii?
Ah, ngoja, ngoja.
Kwa nini tunatumia wasanii?
Time is not on our hands, lakini malizia, lakini time haiko
Kwa nini siongee?
Mimi nitaomba kwenye mkutano mmoja tukupandishe wewe, afu tumpandishe na Diamond, tuone kama vibe litafanana.
kwenye nani, kwenye side yetu. Lamek. Mwacha malizia point yake ya mwisho.
Kitu ambao mimi niko naona, wale tunatumia wasanii. Tunatumia wasanii kwa sababu ya ile influence ambayo wako nayo after ile mkutano. Maana yake kuna watu wengi wataijua chama kupitia wao. Lakini sio kwamba
Sasa mbona kama umerudi pale pale?
Ndio hicho.
wasanii,
Ndio mbona karudi pale pale.
Ndio hicho.
ila sio kwamba wasanii wanaweza, yani bila wasanii hatuwezi jaza mikutano.
Hawajazi hivi kaka.
Hawajazi.
Vyama za siasa zina njia nyingi ya kufanya mkutano ijae.
Hawajazi.
Njia nyingi sana out hizo za wasanii.
Mention one. Mention.
Ukiachana na wasanii.
Mention one ambayo sio wasanii. Njia gani?
Sasa nitatoa masili ya watu ambao wako wanafanya.
Hivi kaka unamchukua leo Diamond, unamchukua
Ni mikakati za chama ambao wanafanya, siwezi ongea.
Naomba.
Ali Kiba, unamchukua Harmonize, unampeleka Tandahimba huko ndani. Sehemu ambao wanaamini kabisa kwamba kwanza hatuna ukumbi wa kuweza kumleta Diamond kwetu.
Alafu leo kaja kwenye uwanja wa wazi.
Tulikuwa Bukombe, hakuna matangazo
Leo mimi
Ndio anasemaje?
ya
Hilo limo, lakini si kwenye mikutano yote ya kisiasa.
ngoja. Huu mjadala huu naona tuutengenezee siku ambayo yani tuiongelee vizuri, sababu hatutomaliza hapa. Huu mjadala ni mkubwa. Mimi nimekaa hapa na wasikiza, lakini Petit hana la kujitetea. Mbantu, je, wewe unakubaliana na Petit au Lamek? Mambo unaweza kutuambia pale kwenye comment yetu hapo kwenye Instagram page yetu ya ST Bongo. Angalia pale kwenye Bantu Show leo tumeongea kitu gani? Petit, je, iko sawa kwamba wasanii hawana influence, kwamba watu wanaweza kuja bila wasanii kuwepo kwenye hivyo ama mikutano, au wasanii wana influence ya kuwafanya wananchi waje kwenye hiyo mikutano ya vyama?
Hivi TLP nawe.
The Bantu, The Bantu.